Afande Deeno, good morning my fellow Kenyans. Welcome to my YouTube channel Afande Deeno. Tuko pia Facebook Afande Deeno, tuko TikTok Afande Deeno, tuko Instagram Afande Deeno. So pale YouTube ingia tu our subscription, ile kengele manzi, usiwahi sahau kufinya ile kengele manzi. Usiwahi sahau kucomment, usiwahi sahau kuwatch kitu yetu, usiwahi sahau kulike. Alafu kitu ya mwisho manzi jo share. Na ukishare manzi tutakuwa tunabambika tena vibaya sana, utamake vitu zetu zina trend. Na today we are at Villa Police Canteen, na huku kuna shughuli mingi ziko huku kuna kiroma, huku kuna pombe, huku kuna pool, huku kuna maskrini bigi bigi. Ile siku Manchester wanapigwa na Chelsea, timu kubwa, usiwe mess. Usiwe mess, tunahangaika huku mtaani wapi unataka place imetulia ukuje kuwatch EPL. Na pia ngoma nini game za Kenya pia tunaletanga, si ndio? Shughuli ni mingi hapa canteen. Na nyuma yetu kuna saa Villa Police Station yenyewe. Kuja pale na Afande Deeno manze tupige service yetu kama kawaida, si ndio? Na bila kwenda far, tunakuanga na shughuli zingine za kumake content hapa kidogo kidogo, tunajaribu tuone kama tunaweza toka kwa block, na pia tukulete story funny, story za kuelimisha, story za kubabisha, si ndio? Ma entertainment, ma artist pale hivyo, ma storytellers. Watu ni wengi, mawase wa poetry pia, ma dancers. Ipo siku tutakuja kuwaleta, na hii mwaka tumeamua kuanza mapema manze juu unajua dream ni dream, lakini ile kitu inafanya dream isikuwe achieved ni time. So ukipanga shughuli zako, make sure umeanza leo. So siku ya leo tuko na mwanamke bomba, mwanamke na manze ana survive sana, mwanamke anajituma. Mademu wa siku hizi kitu ya kwanza anajibamba nayo ni demu akiamua tu hataki maisha ya pombe, hataki maisha ya raha, yani ile ujinga mingi. Mademu wengi wanajituma sana, na ile kitu inapaswa kuwa we need to give them support, we need to show them the way, we need to supportiane. Si ati ni sisi wenyewe tuna show the way, ni muhimu tunasupportiana. They have something they can show us and we have something we can show them, and tukishikanisha tukimerge shughuli itakupiga fiti sana. Leo tuko na nani?
Naitwa Modesta.
Achangamka ni unasikia baridi, umekunywa chai thermos mzima nani?
Hapana, si baridi lakini niko sawa.
Ehe.
Kwa majina naitwa Modesta Muthoni.
Ehe. Modesta Muthoni.
Natokea Pipeline.
Pipeline.
Ndio hiyo.
Na by the way, Afande Deeno Police Station ina come through, na huyo atakuwa anaitwa kama Afande Mso. Mnaonaje akiwa featured kwa Afande Deeno Police Station? Ah, ni police post. Tunaanza kama post, askari wawili na in charge mmoja, si ndio? So we are happy Mode kukuwa nawe leo, na jana pia tulikuwa nawe by the way, unafikanga mapema manze, God bless, si ndio?
Pia mimi nafurahia kupatana na wewe.
Aha.
Deeno kipenzi cha watu.
Ni choche. Ni choche sasa.
Ni kweli unapendwa huku nje.
Ehe. Life inasongaje huko nje?
Kupambana tu.
Kupambana. Watu wanajituma sana.
Watu wanajituma sana hata ikuwe ngumu aje, unajituma tu.
Ni kujituma tu.
Ukijituma ipo siku. Tunasemanga ipo siku.
Haijalishi mahali utaenda kuanguka.
Usijali utaanguka wapi, tokea enda upatane na watu, ongea na watu.
Ehe.
Kama unatafuta kazi, enda uambie Deeno natafuta kazi, na kama unajua mahali tunaweza pata kazi, anakupiga tu through pass, anasema mimi niko na kijana fulani fulani, hivi hana kazi.
Through pasi. Ni kweli.
Na watu wa mjengo mwache kutuuliza na umekuja na nani?
Watu wa mjengo wanaulizana hivyo?
Ni kubaya. Ni kubaya. Kwa ground ni kubaya, lakini tunajituma, tunapambana tu.
Kuja kwanza. Unafika mjengo unauliza nani amekutuma?
Umekuja na nani? Hao wanakuuliza umekuja na nani?
Ehe.
Ama uliambiwa na nani? Hapa uliambiwa na nani hapa tunapeana kazi?
Kuna mjengo.
Ehe.
Ile kitu najua ni kurauka. Wasee wa mjengo manze, ile kitu ni bamba na wasee wa mjengo ni urauka 4 4:30.
Lakini kuna noma mahali.
Ai, kuna noma mzee.
Unaamka ati inaitangwa ni the early bird.
The early bird.
The early bird na hujui unaenda kuchukua worm gani? Hiyo worm iko wapi?
Na unapatanga wengine washa rise. Naona mimi hupiga patrol usiku.
So, ndege zinaamka mapema ni zile zinajua nikienda mahali fulani hiyo worm nitaipata, lakini na worm ni nani?
Utaipata. Nakwambia imejificha hii warm manze, ndio lazima ukuwe na connection.
Unajua nani?
Na kama imefika hapo ati mnauliza wasee wa mjengo ati nani huu senti ama umekuja na nani ama umeambiwa na nani? Kazi ya mjengo mzee, ai tafadhali tusaidiane mali naweza nikugenja by the way.
Kila mahali si kuzuri, si kuzuri, ni kupambana.
Ehe.
Tuseme tu kupambana, kujituma. Ukipata kaelfu kako mbili, ingia Gikomba, chukua mtush, kuja utuuzie, hata kama ni unachukua 50, 30, kuja utuuzie, unajisukuma sukuma tu hata ukipata ya chakula.
Sure. Kwanza si ndio? Kwanza muhimu ya chakula, kwanza muhimu ya chakula, kwanza muhimu ya rent, kwanza muhimu ya mtoto arudi shule.
Tunasukuma. Ndio hiyo.
Kwanza muhimu hata ya mama apate ya kuchange panty, si ndio? Juu yenyewe mwanamke unajua sisi tunaweza survive na boxer moja. Mimi sijui niko na boxer moja na nusu kwanza. Hii ingine imeraruka raruka. So.
Unamaanishaje mwanaume unaweza survive na anything, si ndio? Hata si lazima mwanaume avalie boxer hivyo. Kwanza unajua nilienda Mombasa nikapata huko, unajua life manze ni free. Unajifunga tu kileso, mrinja tu inaenda kipigwa pigwa na upepo, si ndio?
Hawa wasichana wa siku hizi hawataki kuvaa.
Mwana
Tunavaa ile siku ya menses. Hiyo tu.
Amvali panti.
Unavaa ya nini? Kwanza siku kumenyesha hakuna vumbi.
Sasa mambo ya vumbi na panti inatokea. Mambo ya vumbi
Sasa hiyo hakuna vumbi itapata vumbi, so ni freestyle.
nini tafanya?
Usikuwe mjinga.
Mimi pana na watu wajinga kwenye niko walao. So siku ya leo nataka tuongelee mambo ya monthly period za mademu. Hiyo ndio topic yetu ya leo. Sio napitianga vitu mingi sana sana hiyo shughuli kabla iishe, na unajua watu wengi wajuangi ile shida ni gani. Na ni usikia kuna monthly period tofauti tofauti, na ni vizuri makijana pia wajue, ni vizuri pia mademu wenye na our young sisters who are growing pia wajue juu siku hizi vitu zina come through, magonjwa ni mingi na people are really passing through a lot. Na nilipatanga na mode, alikuwa umebebwa na nduthi, akipelekwa hospitali na she was really in pain man, na nikaona ni kitu tunaweza kuja tubonge, tuwekelee kwa mneti, tuchanue wa young generations, ndio, na maybe there is someone somewhere suffering na hajui ni vitu gani anapaswa kufanya. So kindly.
Ni kweli, mimi nilipatana na Deeno na kwa monthly period zimenisumbua kwa muda mrefu. Okay, like, okay, siwezi sema nilianza mapema nikiwa mdogo, nilianza nikiwa 16 years old. Na kwanza hiyo wakati nimepitia muda mgumu sana juu ilikuja nikiwa form 3, that like tuseme mwezi wa 10. Na nikiwa form 4 ilikuwa a tough journey juu ya kuexperience pain. So yangu inakujanga like tuseme kama ninaanza tuseme tu tarehe 1, naanza kusumbuliwa na tumbo kwanza tarehe 25, tuseme 25, 5 days before ikuje. So na ikikuja like nakuwa nafura miguu, contraction kwa tumbo, and then pain inakuja. Wakati mwingine pain ikikuja kama sina dawa karibu inakuwa sijielewi, uchungu inazidi, unapata nimeanguka, niko hali mbaya kabisa. Lakini tuseme tu nimekuwa na watu wa karibu, marafiki, maneighbour wangu kwa ploti wananisaidianga. So hata hizo siku zikikaribia, naambianga neighbour, acha nikwambie tu ukweli.
Kwani monthly period yako ni aina gani juu? Kwani kila msichana hupelekwa hospitali akiwa monthly?
Si kila msichana, kwa sababu niko na masista wawili na wao hawasumbuliwi, haiwasumbui hata kidogo. Na pia niko na marafiki zangu, na kwa hao marafiki wangu wenye niko na wao, sijai kuona mtu akiumwa, ni ile tu ile contraction kidogo normal, alafu inapotea.
Normal. So yako inaitangwaje? Iko na jina?
Yangu kwa mpaka saa hizi sijapata jina ya kuita yangu because nimekuwa in and out of hospitals. Na okay, nilikuwa nafikiria maybe naweza kuwa na cyst, fibroids, endometriosis, vitu kama hizo, lakini sikuweza tuseme tu kwa kina, sikuweza kupimwa hizo magonjwa juu pia wakati mwingine unakosa hata pesa za kuimaintain, unakosa pesa za scannings, unakosa, yani unakosa tu financial support.
Yeah. Support.
So mi siwezi sema nimelelewa kwa familia kitajiri, lakini pia nashukuru wazazi wangu wamekuwa wakinishikilia mahali wanaweza. Na pia nimekuwa na marafiki tu, tuseme niko na marafiki juu kutoka nianze hii tatizo, it was back 2015 October. Principal wangu wa high school alikuwa anaitwa Joseph Kenywa Kurasa, back former principal Gangara Secondary. Na sasa anafunza Meru Ndimbiri High School. Amenishikilia sana.
Sure.
Amenishikilia nikiwa nikamaliza form 4, nikiwa Chuka University pia alikuwa ananishikilia, hajai kataa kushika simu yangu kikweli. Na mpaka wa leo sijai kupata hata, yani sijaipata ile financial support nzuri yenye naweza sema na hata niende nifanyiwe scanning, vipimo zote, nijue tatizo ni nini.
Sasa ukienda hospitali, si unajua ukienda hospitali hivi, unajua madaktari sijui kupima, wanajua Shida ni nini kwanza, hata kabla anything else ama some.
Okay. Kuna siku moja nimei book gynecologist, hakupata kitu chochote. Juu akaniambia after like nimemaliza tu hiyo, tuseme hizo siku zimepita, nirudi hospitali. Na zile pesa alikuwa anataka ilikuwa 5,000. Tuongee tu kweli, sikuweza kuraise, but wakati mwingi nikifaint najipatanga hospitali, naekwa maji, alafu naekwa painkiller, naekwa nadungwa sindano, napata uchungu inapotea. But kuna hospitali zingine unaenda unaambiwa ukipata mtoto itakuja kupotea. Sijawahi kujaribu kupata mtoto lakini kwa njia
Bado mapema. Bado mapema.
zingine, so imekuwa ni safari.
So ukienda kwanza floor unakuwa tuna severe pain.
Inakuanga severe pain, hata siwezi eleza ni uchungu gani. Unasikia ni kama unakatwa, ni kama unatolewa, yani ni kama kuna kitu unatolewa kwa like tuseme kwa tumbo.
Yeah.
Ni uchungu ingine siwezi eleza ni inakaaje. Wakati mwingine nakusikianga uchungu mpaka mwenyewe siwezi ongea, siwezi tembea, siwezi kujisimamisha mwenyewe, ama unapata unalia machozi haiwezi toka. Na
Unakuwa una nguvu ya kusimama kabisa.
sina hata nguvu ya kusimama, alafu pain inanisumbua kabisa kabisa, tuongee tu kweli. Kwa marafiki wenye wananijua, wenyewe wanajua kenye napitianga, kwa sababu niko na marafiki wengi wanajua nakuanga na hiyo tatizo.
Yeah. Na saizi hiyo shughuli imeanza ukiwa peke yako kwa nyumba. Na huwezi simama, maybe ku slap mpaka
Okay, mahali vile nawezanga kumanage ni nawezanga kumanage niki okay, unaona hiyo before ikuje inaanzanga na pain, some pain, contraction kwa tumbo, najua in 5 to 7 days itakuwa imekuja.
Oh. Inaanza mapema hivyo.
So nasema like tuseme kama naanza tarehe 1 na tarehe 25 sinaanza kunisumbua contraction, pain, swollen legs hivyo. So nakuanga nimeweza kujipanga. So naambianga rafiki yangu siku zangu ziko karibu. Na namshukuru sana kwa sababu hajawahi ni judge ama kukataa kunisikiza. So namwambianga pesa ya Uber iko hapa in case kuende vibaya. Pesa iko hapa nipeleke hospitali niende niwekwe painkiller. So nakuanga nimejipanga psychologically, yani nakuanga mentally najua siku fulani hiyo kitu itakuja, inakuja.
Ina come. So you are alerting your friends ni nini?
Na alert friend wangu kama hatakuwa available, naambia mwingine siku fulani hii wiki kunaweza kuwa na noma.
Hivi na hivi na hivi.
So pia niko na daktari wangu anaitwa Josephine Namu.
Oh, that's good.
Wakati okay, like nikienda ni tuseme kuna time nilipelekwa Kenyatta na wakati nilikuja na hizo karatasi, so nampea, alafu ile dawa alikuwa amenipea nakuja namuonyesha, namwambia hii ndo wananidunga na wakinidunga inatulia. So nakuja namwambia ukiitisha unaniitishia na hii juu inakuwa ni kama ni kila mwezi kila mwezi kila mwezi uchungu. So namwambianga yeah, okay, ananielewa sana tuseme, ananielewa sana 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 juu.
So ukimtag along ukimwambia shughuli imeanza ama ni imekuwa na shida.
So okay, menstruation yangu kama naanza leo, tuseme leo, tuanze leo, ninaanza inakuja saa 8, inaanzanga kama labor pain.
Yeah. Yeah.
Inaanzanga kwa like kama naanza kuumwa na tumbo saa 1, najua saa 8 ikifika inakujanga mostly 7 8 hours. Hiyo uchungu ndo sasa damu ianze kutoka. So namwambianga mapema, he, ni kama kumekujwa. So nakujanga, lakini namshukuru sana juu hata nikimpigia simu saa 8 usiku, hata ikuja saa 8 usiku ama saa 9, nikimpigia simu anajuanga Modesta ako kwa shida, na anakuja na ananidunga sindano kwa nyumba.
Hata saa ngapi? Eh, you come. Umemwita nani?
Josephine, anaitwa Josephine Namo.
Josephine, Josephine, tutakureach utueleze story huyu madam venye nakuanga na you really do a lot of good work.
Ni daktari, kwanga daktari Zilcare, inaitwa, tuseme inaitwa Zilcare, ananiitanga Zilcare.
Eh, Zilke. Eh, uh-huh. Mm,
Namshukuru sana, tuseme tu ni God sent. Juu madaktari nilikuwa na hapo nyuma ni mpaka nipelekwe hospitali.
mm, mhm,
Lakini hata nikimuita nilimuonyesha dawa na nikimpigia simu wakati wowote.
mm, mm. You come through.
Na pia kama si uko karibu ama ameshanidunga, lazima kaya ananipigia simu ananiuliza unaendelea aje, like tumbo imetulia tulia, unajisikia aje saa hizi.
Mm, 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 mhm, mm, mm.
Niseme tu nashukuru Mungu. Pia mamangu, lakini
Na mhm. Mam na yeye, by the way, mam utekati aje kitu since
niliacha kumwombea. Ilikuwa imempea stress sana, na pia na dada zangu pia inawaffectingi sana.
eh, yeah.
So unaonanga ile unaona mzazi anaona mtoto akiumia anakuwa so desperate.
Desperate.
Stress zinamhit.
Pia na kuna wakati nililazwa hospitali juu ya hiyo tumbo, alitoka nyumbani kwetu ni Embu, Mbeere North.
Mbeere North.
Alikuja mpaka Nairobi na nilimuona akilia. Hiyo time akikuja alikuwa nimelala na tuseme nilikuwa nimewekewa sindano na nilikuwa na drip kwa mkono. So niliamka napata analia. Aliletwa na kazini yangu mwingine. So nilimuona akilia na alikuwa so desperate. Mpaka ananitafutia pasta nikaombewe. Ilifika mahali uchungu haipotei mpaka anakuwa desperate, anasema ama mtoto amerogwa tumpeleke kwa mganga. Although haikufikia hapo mpaka kwa kwenda kwa mganga. But nilielewa ni desperation juu alikuwa desperate kuona nikiumia.
Yeah, we are Africans, definitely.
And then so unajua mzazi bado ni mzazi, so kuona.
For sure.
So mi ilifika mahali nikaona kwa sababu niko na daktari na nikidungwa dawa inatulia tulia.
Yutulia.
Niliona nimtoe hizo stress. So hata akiniuliza uko aje, namwambia mum niko vizuri, but na protect hiyo mawazo, baba akapata pressure.
Niko fiti.
So najaribu kuwa protect, but ikikiumana namwambia mama, hata ili nimdanganya sijalipa nyumba, ndo ananitumia hizo pesa, lakini nikimwambia ati ni za kwenda hospitali,
Yeah. Umeharibu. Umeharibu kila kitu.
inakuwa ni ngumu. So ananiambia kama nyumba unalipa pesa ngapi? Namwambia mama nalipa 5,000. Anaenda hata area zikope, lakini najua ananikopea za kwenda hospitali.
Bado amekuwa supportive. Mzazi ni mzazi.
Amekuwa supportive sana na nashukuru amekuwa supportive. So
Job nayo tuseme sasa hivi umeniambia uko kazi sahi.
sahii siyuko kazi. Okay.
Ile time ulikuwa kazi na ina come through.
Kazi ikikuja through, tuseme sana sana kwa kampuni, ilikuwa ni ngumu sana kumaintain kazi.
Yeah.
Kwa sababu, okay, tuseme kwa kampuni nimework ni za Wahindi. Unapata muhindi hataki kuvumilia juu kuna wale Wahindi wanakuanga supervisors huko wanatembea tembea. So unaona kama hizo 10 days hayuko, tuseme 5 days za kuumwa, then another 4 days za unaelewa, za kutoa hiyo damu, za kunyesha sasa, inakuwa siwezi kufanya chochote.
Za kunyesha sasa wewe.
So unaona kule kelele kelele, mimi kuna mahali hata nimeifukuzwa kazi nikaambiwa madam enda kwanza utibiwe, yani work on your health. Inakuwa ni ngumu, lakini pia unaelewa ni kazi ya wenyewe, si kazi yako.
Binadamu alikuwa mwanaume ama mwanamke?
Alikuwa Mjaluo, mbaba.
Mwanaume baba. Go work on your health.
Alikuwa supervisor.
Eh.
Akisitaisahau.
Sasa unaweza ambia aje mzee go
So, go work on your health. Alafu ni kitu inakusumbua.
bado msaidie bana. Bado unasumbuliwa na vitu natural na msee amesoma na pesa kuwa learned and understanding, badala ya kupiga support na kucheza away.
Ni vitu natural. So inakuwa ngumu, tuseme tu kweli inakuwa ngumu.
Yeah, sure.
So unless sasa maybe ukuwe na kazi yako unafanya yenye unaweza jipea wewe mwenyewe off.
At least, yeah, in case kukiumana, ipo siku tuna push.
Lakini ipo siku, tuseme ipo siku tunajituma. Na kutoka hiyo time imekuwa pia ni ngumu kutafuta kazi. Unatafuta kazi pia unaenda unaelezea mtu, hata ukipata kazi unaelezea mtu niko na tatizo fulani, maybe siku hizo ikifika utanielewa.
Yeah.
So unapata wengine, hey madam, siwezi vumilia kwa sababu wakati mwingine si uko, ni wewe unaachia kazi. So unaona inakuwa tu ni ngumu.
Ni tricky, ni tricky sana.
Pia kwa relationship, ku maintain relationship mimi ikakuwa ni ngumu.
Hiyo kitu nasikia inaletanga hasira. Si dem obvious akinyesha na kuanga na moods.
Okay, tuseme tu mwenye nilikuwa naye alikuwa ananielewa, shida ilikuwa ni familia yake. Alikuwa ananielewa na alikuwa msupportive pia.
Sasa familia inaingiliaje relationship yenu? Si kwa wewe you are grown up.
So, okay, mi ni grown up, lakini ilifikia mahali wakati aliniintroduce kwa familia yake, alikuja na akaambia mama.
Na yeye pia ni grown up.
Okay, mamake kuna time nilikuja nikagonjeka na yeye hakukuwa karibu, wakamtuma kuja wanione hospitali. So ikakuwa, so wakati waliuliza daktari ni nini, akaambiwa ni tatizo fulani fulani hivi.
Oh.
Kulileta shida. Kulileta shida sana na ilifikia na uhusiano wetu ukaharibika, na nikamwambia usipigane na familia kwa sababu yangu.
Ehe, ehe.
So instead ya kufikiria kuolewa, kupata mtoto, uone kama hiyo tatizo itaisha, niliamua kuwork on my problem kwanza.
Ile health, ile mjaluo. Ni mbaya sana.
Juu ni kitu, okay, watu wengi wameniingililia na pia watu wengi wana like wanatumia your weakness, wanajua uko na weakness fulani, wanaitumia against wewe. Wengine pia wanafurahia ukiumia.
Sasa juu ya
So mimi niko na rafiki alikuwa anaambiwa, okay, tuseme madam mwenye ananisaidianga sana ni mgeni mahali naishi. Wakati alikuja alipata anaitwa Felista Wavinya, anaitwa mama, namuitanga Mama Cynthia, lakini kwa majina anaitwa Felista Wavinya.
Ni nani huyu? Msalimie nani Wavinya.
Wakati alikuja alipata nikiumwa, nikiwa nje, I think nimetoka hospitali kuendea painkillers, niko na painkillers natumianga. So ikakuja ikanishikia kwa stairs. Na yeye alikuwa anateremka chini, na yeye ni mgeni sasa hajui. So ananiuliza ni nini, namwambia ninaumwa na tumbo. Alikuwa na baba mwingine lakini sijui kumuona tena. Wakanisaidia wakanipeleka mpaka kwa nyumba. So kwa sababu yeye ni mgeni hajui nasumbuliwa na nini, akaita huyo rafiki yangu. Akamwambia ni nini kinasumbua Muthoni, wananiitanga Muthoni. Akaniambia, ah, huyu mama alimwambia, ah, achana na yeye, ni kunyesha ananyesha. So imekuwa watu wengine kwake ni normal, wengine hata wana rejoice, wanajua ah, huyu ni tumbo tu inamsumbua ile ya kawaida, lakini wanajua yani kila mwezi lazima nipitie hiyo uchungu.
Kwake ni normal. Lakini iko tofauti.
So ilikuwa nasikia vibaya wengine, kwanza kwanza huyo mama wa hiyo, tuseme wa hiyo kwa relationship, walikuja wakanipea pia maneno mazito sana.
Some heart in words. For sure.
Huwezi zaa, hutaipata mzee, like maneno kama hutaipata mzee, hutaizaa, hutaipona, like vitu kama hizo. Ni vile tu natupilia because ni kitu wakati mwingine huwezi avoid. Ni kitu huwezi avoid.
Ni nature, lazima ikuje tu kila mwezi.
Inakuja kila mwezi, ni vile inakujanga na pain nyingine tofauti, pain tofauti.
Kila mwezi. Tofauti.
Na nimeona wasichana wengi, okay, kwa tuseme tu high school na university, niliona kuna wengine walikuwa wanaumwa, mwingine hata anatapika, mwingine ana lose conscience, yani ana faint. Although yao ilikuwa inakuja ni siku ya kwanza na maybe ya mwisho hiyo uchungu, lakini hizi siku za hapa katikati ako normal, yani ako sawa.
Inaisha.
Lakini sasa yangu inakuja siku zote hizo siku 4 ni uchungu.
Ananyesha tu normal. Zote. Ikinyesha pia ni uchungu. Ikienda kuisha pia ni uchungu.
Pia ni kuna wasichana tu hapa pia nje wanakapitia, ni vile unapata hauna voice.
Sure. Yeah. Hujui.
Huna voice. Like pia tu na familia yako inang'ang'ana, kuna wengine wako na endometriosis kama Natalia Githinji. Mi by the way nimewahi mtext. Kuna time nilikuwa desperate.
By the way, Natalia nilisikia ni mgonjwa.
Niliwahi mtext Facebook na nikamwambia mami mimi naumia hivi hivi.
Yeah.
Hata nimeipost kwa account yangu ya Facebook. Wengine wananipea madaktari, nimekunywa mpaka dawa za kienyeji, wengine wananipea mpaka dawa za kienyeji kwa page yangu ya Facebook, okay, si page, kwa account yangu ya Facebook. Na ilikuwa ni wengine wananipea, wananirefer kwa daktari fulani fulani. Pia nimewahi text African Jiwa.
Huyo ni nani huyo?
Anakuanga pale Instagram, anakupostia like kama kuna mtu anaenda anapitia hiyo situation na aliweza kuimanage aje, anapost kwa story yake.
Oh. Akasaidika.
So kila mtu anakurefer kwa daktari wake, daktari wako unajaribu madawa, mwingine anakuambia pia nimeitext shike mto, lakini hakuona. Nimetext watu kadhaa, watu kadhaa. Pia MP wangu nimeimuomba support. Anaitwa Roko Geoffrey Keringa Roko wa Mbeere North. Ali come through for me 2023 December. Alinilipia 5,000 hospitali. Sitakudanganya, ali come through.
That's good. That's good.
Nimetext watu kadhaa.
MP Ruku, thank you so much for supporting our own my youth, youth for youth.
Nimetext watu kadhaa.
Yeah.
Enye umekuwa desperate, tuseme tu umekuwa desperate, lakini kuna wale wasichana wako hapo nje pia wanakapitia.
Baya sana.
Mi kenye naweza waambia tu, at least open up kwa mtu na mwingine na mwingine na mwingine, wengine wanapitia okay, hizo ndo connection, na pia unaweza pata mtu ako pale nje ako willing kukusaidia, hata kupata kama ni finance kidogo, uende hospitali uangaliwe shida ni nini.
Mwingine na mwingine. Hizo ndo connection. Sure.
Mimi kwanza, mimi kenye inatatiza sana ni pesa.
Pesa.
Nikapata pesa naweza fanyiwa scanning zote.
Ijulikane, ndio ijulikane hii kitu ni nini inasumbua.
Zote.
Juu nilikuwa nataka kukuulizaje, hii kitu bado tiba yake haijapatikana juu ijulikane nini.
Zote juu bado sijajua ni nini haswa kinanisumbuanga sana, lakini nikapata support.
Yeah. Ina. Yeah, at least.
Hata kama ni wewe ni uamuke unipeleke hospitali niende nifanyiwe scanning nipimwe, nitashukuru sana.
Watakubali NHIF kadi yangu? Mimi naweza lipa. Mtakubali kadi yangu imejazwa do na serikali na sitaki kujigamba, lakini sa God hiyo SHA hadi SHA.
Sasa ni SHA.
By But kila msee anaita tu NHIF juu tumezoea NHIF.
So
Kama mnaweza kubali, mimi am ready, naweza tu ni tap niekelee kidole, apigwe scanning na mrembo wetu akuwe smart.
inakuwa ni ngumu pia.
Yeah.
Pia mimi nimei text Jahmby Koikai, may her soul rest in peace.
Sure.
Alikuwa na endometriosis. Kuna time ingine ilifika wakati mpaka watu wanafikiria, wananiuliza ama ni endometriosis. Ananiambia si uende uangaliwe mwenyewe, labda nifanyie harambee.
Eh, ni very expensive.
So ni expensive kutibu, hata pia kubook gynecologist, kubook ndo uende utibie, utibiwe, uangaliwe, pia unambook hizo finances inakuwa na tatizo, kwa sababu kwa saizi sina kazi, sifanyi kazi, lakini tunajaribu kutuma.
Kumbu. Lakini mimi hushangaa mbona daktari abukiwe? Unajua mimi hujiuliza mbona daktari abukiwe na pesa?
Hiyo ni okay.
So book tu na book tu uandike mahali. Polisi mbona wabukiwangi? Mwalimu anabukiwangu?
Tuna book appointment.
Tukue. Unajua kuna kitu moja inaitwa service. Na service si ya kila mtu. Si kila mtu anako na uwezo wa kupeana service.
Lakini sasa hao wanakuanga specialist na hawako kwa hospitali zote.
Ehe.
So ukiniambia niende kwa hii hospitali hapa Kware, hayuko.
Eh. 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 Eh.
Si kila hospitali, na kuna wale pia private, unampata ako Nairobi, ako huku, ako huku, unaona?
Oh, ni yako private.
So una book appointment, anakuja anakuona hiyo siku. Na unajua hiyo ni time ya mtu pia, wakati mwingine una take.
Lakini nataka tuko tu realistic.
Mwingine
Huyu ni msichana anaishi Kware, si ndio? Huyu ni msichana anaishi Kware. Huyu ni mwingine kwao ni West, si ni kweli? They are both suffering the same disease, si ndio?
This is.
Gyna anapeana the same services, si ni kweli? Msee wa West ameitishwa 10, wa Kware ameitishwa 10. Tuweke tu yote fair rate. Huwa Kware atatoa 10 wapi? Na fare ya kumpeleka huko bado kwanza hakuna.
Ni ngumu. Lazima utafute.
That's why mimi naambiaje, mimi na thinking yangu nafikiria na I'm thinking like a normal person, a police officer, na ni utumishi kwa wao. Unapaswa kuna balance, unaona? Kama msee ulikula kwake kama 100, ulikula kwake kama 10, kuna msee ako pale Kware na kuhitaji. Na ni sisi saidia ama weka rate tu fulani yenye pia anaweza pata fare, anaweza afford, anaweza pata fare kufika kwako.
Unaweza afford. Mi kwanza wakati mwingine kadi nakataa kufanya. Kwanza saa hii ya SHA inakuwa ni ngumu.
Kadi nakataa kufanya. Yeah, niambie. Sasa hii kadi ifanyi, uko kwa hiyo situation, lazima book appointment, kuna fare na unajua hapo fare si matatu, si ni kweli? Juu lazima uende haraka.
Unaona mi kitu naweza maybe ambia serikali, unaona vile Jahmby Koikai alituacha kama analilia like women rep, serikali isaidie wasichana wenye wanapitia hiyo.
Yeah.
Alafu angalia hiyo kitu sana because ni watu wengi wanateseka na hiyo nini.
Kama icon.
Pia Natalie Githinji alikuwa mmoja wa watu kutokea kujaribu kutetea wasichana wenye wanapitia hali ngumu kama hiyo because si kila mtu ako na pesa. Wengine tunalala njaa na unafaa ulipe rent, unafaa uangalie your medical every month.
Date ni kweli.
Inakuwa ni ngumu sana sana sana.
Inabidi sasa ulale njaa ndio ulipe rent ndio na medical cover.
Ndio ulipe rent. So kuna hospitali yenye nilikuwa naenda, okay, tuseme tu a clinic, mwenye alikuwa ananidunga alikuwa ananilipisha 4 so, lakini huyu alikuja akanihurumia akaniambia mimi nitakuwa nakudunga na so 2.
Na unajua ile time. Josephine.
Nakapenda, nampenda sana.
Ni Josephine.
Ataamuka na kupigia simu akuuliza Muthoni uko aje, ananitanga pia ya Muthoni, ananiuliza uko aje, unaendelea aje mami.
Yeah.
So anakuja ananidunga, alafu yeye anakuja, nilimuonyesha mpaka kwangu, anakuja ananidungia kwangu na ananiacha nimepumzika, hata kunipea chakula ananipea, ananiletea.
She understands your situation very well.
She understands me very well. She's so generous. Hata wakati mwingine anilipisha. Mi kama hii mwezi hajanilipisha. Kuliniambia hajui kwetu lakini amewahi kuongea na mama.
Na si ati najua kwenu. Hivyo tu peke yake.
Amewahi ongea na mama, amewahi ongea na brother in law wangu mwenye ameoa dadangu. Like anawapigia simu anamwambia anaendelea hivi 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 na ako sawa saa hizi, so ana communicate. Ama kikiumana, akona namba ya mamangu, sasa ikikiumana anapiga simu nyumbani anamwambia hali iko hivi na hivi mpaka saa hizi ako hivi. So inakuwa ananisaidia sana pia, na hata before afunge kazi jioni kama niko kwa hiyo hali, anakuja anapitia, ananiangalia na anaenda nyumbani.
May God bless Josephine na wale maJosephine wengine wako pale hivyo mtaa, wako ready kusaidia our girl child na
Mi kwanza hata namuombea hospitali yake ikuwe kubwa kabisa venye anaweza kusaidia watu wengine.
Iwe kubwa sana, akuwe na machine pia za kutuskana za kutufanyia hizo services, kwa sababu ni madam ako na roho nzuri.
Hivyo ndo iko. Josephine, usikufe moyo. Yeah. Ako ready kusaidia mayouth, ako ready kusaidia community, giving back to the community.
Ako ready.
Unajua hiyo ndo hapo ndo blessings hutoka, na kama iko hivyo niko sure God atakuja ku bless.
Pia mimi naweza taka kushukuru marafiki wangu.
Yeah.
Niko na marafiki wenye come through.
When you come through.
Mwingine ananiambia umefua nguo, anakuja anakuoshea.
Wow. Wow.
Akuoshea. Wengine wanauliza umekula, umetoka hospitali. Mwingine anasema leo mimi nakupeleka hospitali uende udungwe sindano. Kama nakwambia hata anakuja, wanakuja wananiangalia, na washukuru sana.
They care. Wasalimie, wasalimie sana.
Kanaitwa Sheila Mueni.
Sheila Mueni.
Huyo mwingine anaitwa Faith.
Faith. Sheila na Faith.
Sijui hiyo jina ingine.
Hii inatosha. Sheila na Faith manze tunakupenda.
Ale namuitanga Melissa. Pia nashukuru rafiki yangu anaitwa Jamlek Maina Wairegi.
By the way, ukisema umesema Jacqueline Maina and Jamlik Maina, uko na mabeshte maboy wenye come through ukiwa in that situation kuja kusaidia.
Jamlek. Niko na mwingine anaitwa Mate Lewis Maina.
Na wewe uchukuliaje situation by the way?
Station, okay, nashukuru hawajai ni judge.
Juu unajua kwa mwanaume ataona tu kwetu ni kuonyesha ni normal unless to go to dig in.
Like Mi niko na marafiki wali come through.
Yeah.
Pia niko na rafiki mwingine anaitwa Hanton. Hanton. Mi namuitanga Tony Malanda. Pia alikuwa na come through. Kwanza huyo ambaye hata nile anaini nunulia mpaka dawa za kienyeji. Yaani wamenisaidia sana, walikuwa wanakuja through for me.
Na wachoki.
Kuna pia Jamlek Maina, nikimwambia daddy, namuitanga daddy, nikimwambia kimeumana, sina hata chakula na niko hospitali na hata sijalipa sindano. Ananiambia mami, chukua hiyo thao, enda hospitali tibiwa, make sure umekula, make sure like uko na karibu. Yeye hata anakuambia uko na mtu karibu, hata kama ni mtu atamlipa akae na mimi, anaweza come through for me anytime.
Akae tu na wewe. Wow. Wow. Wow, that's good.
Hata nikampigia sasa, ni vile sasa amelala. Alikuwa kazi usiku.
Ataiona kama ni fan wa Afande Deeno ataiona.
Alikuwa kazi usiku. So wao kuja through for me.
Na tunamwambia asante sana.
Pia niko na brother ya babangu anaitwa Charles Musyoka. Namwambianga daddy, namwambianga atatuma tu kwa hospitali, amenidunga sindano, sijamlipa. Namwambia mtumie na anatumanga na nampenda sana. Pia sister ya mamu na pia sister ya daddy anaitwa Nancy, anaishi huku tu pia Pipeline.
Huku mtaa.
Yeye come through for me, wewe ukuja nikiwaita.
Anytime kikiumana. Yeah.
So wanatakanga tu una communicate, lakini wakati mwingine unaona ni kama ni mzigo. Hii mwezi umenisaidia, next month umenisaidia, inakuwa ni ngumu.
Ah, ni ile ndio nataka kujua kama kuna wasi wana coming through na enyewe hiyo ni fiti juu unajua pia huwezi kuwa unalilia msee kila siku.
Pia huwezi kunalilia, inakuwa ni ngumu.
Hata wewe mwenyewe na yeye mwenyewe anakukaribisha kwake, lakini wewe mwenyewe na
Kuna madam pia mwingine napenda anaitwa Magdalene Mwendia. Alikuwa my primary
school teacher.
school teacher, class teacher, lakini akipewa transfer, it was back 2009, I will never forget. I think aliletwa Kiambu, lakini akipewa transfer nilikuwa nimelazwa hospitali.
Kenya de kwa bate we anidi. Wo gwenyu skala ya.
So okay, akipewa transfer ilikuwa back 2009 na nilikuwa nimelazwa hospitali Embu General. So nikirudi shule, wakati nilitoka hospitali nikirudi shule sikumpata. But pia tumepatana na yeye, ni mama alimueleza situation yangu, na pia anasaidianga wasichana sana, amenisaidia pia sana kuniongelesha, hata kuniombea. Na pia ikikuwa ni financial support alikuwa na come through. Nikimwambia mam, sahi kimeumana kabisa, hata niko hospitali naye kwa maji.
You come through.
Ananiuliza, ananipigia simu tena, atanipigia simu hata asubuhi, umeamkaje mam? Ananiongelesha sana, anaitwa Magdalene Kiambu.
Thank you, thank you so much, thank you so much. We have had a very nice show. Hapa tumekuwa na Modesta, tumekuwa na Msolo. Na nimekuambia very soon we are going to support our own. Na pia yeye kuna shughuli yake anatupiga pale kwa Afande Deeno. And for those people who have been supporting her, thank you so much. May God continue blessing you. Sa God asiwe choka hata nini, si ndio? Na mimi kama Afande Deeno na best yake pia na utumishi kwa wote, anytime ananipigia. Tutakuwa tunachukua nduthi tunakamzuru tunampeleka hospitali na tunasema live long Modesta na upone.
Sasa hata tunaomba ndo iishe kabisa kwa sababu nimeteseka muda.
Ishe ama ipunguke kama ishe.
Ndo hata tuache kukuta iishe kabisa. Mimi
Tukianza kupiga shughuli tunapiga shughuli kabisa, si ndio?
nataka iishe kabisa juu
Ni kubaya, naelewa.
siku nzuri Because nataka mimi kwanza nataka ishe kabisa ndo nirudi kwa normal life.
Yeah.
Naweza fanya kazi, naweza ajiriwa nikafanya kazi mahali.
Ngoja kwanza, hebu turudi kidogo tulisahau. Kwa hivyo venye ulianza kunyesha kadem ukiwa tu mless, haikuanza, ilianzanga tu normal. Hii ni imekuja baadaye.
Ili 26 ili yo okay 20 nini, the first 3 months haikukuwa painful. Ilinianza sana nikiwa form 4. Ndo nimekwambia that where my high school principal comes in. Alikuwa okay, yeye kama hataweza alikuwa ananipea gari. Mama ananikujia shule. Kwa wenye walikuwa shule na mimi nilikuwa in and out of hospital. But sasa nilikuwa na painkillers, alafu tulikuwa na nurse pia wa shule.
Ni kitu sasa inamaanisha inaweza isha. Kitu inaweza isha if handled well.
Juu mi okay, tuseme wakati mwingine nikiwekwa painkiller inaweza resist, but nikidungwa kuna dawa fulani sijajua jina, Josephine daktari wangu ndo anajua, akinidunga inatulia kabisa kabisa, labda ikiisha nguvu hivi kidogo unasikia some pain inarudi, alafu sasa una maintain na painkillers pia asubuhi hivyo inakuwa ni kudungwa inaisha mpaka siku zake zipite.
Sisi ndo najua. Thank you for the show. This is Afande Deeno na leo tumekuwa na Modesta. Thank you, our cameraman. Our viewers, do not forget to share, do not forget to comment, like, subscribe. Hata ututusi, si ndio?
So pimi
Tutusi hata usikose kututusi. Polisi tumezoea matusi. Mimi kwanza nikosa kutusiwa na raia.
lakini mimi kenye naambia mademu wa area wenye wako Embakasi, usiogope kuongea, unaweza reach out Afande Deeno anytime, unaweza kuja uongee, like umuongeleshe, maybe unaweza pata hata help hapo nje, anaweza kusaidia maybe financially, uende uangaliwe, because usiteseke kwa nyumba juu mi kama si marafiki yangu singetoboa,
I'm not normal. Yes. Anytime. Ni ukweli nitaekelea story kama kawaida. Yeah. Pia. Mimi na siwezi kosa ya fare. Fare hata kama ni Uber mimi siwezi kosa.
siwezi toboa.
Afadhali ninyonge watu hapa nchini. It's not funny.
Mimi bila peke yangu, tuseme tu kweli, siwezi toboa. Kwanza hiyo wiki, one specific week, hiyo nao siwezi toboa.
Takuwa na come. Tulia uone takuwa na come through.
So hiyo nayo wiki bila rafiki ama neighbor ama mtu naweza pigia simu akakuja. Lakini nawashukuru, nawapenda sana juu mwingine naombanga hata ruhusa. Kwanza Sheila ataomba ruhusa kazini akuja.
Off. Walai.
Ananiambia kumeumana mahali na nataka off immediately, na anakuja ananipeleka hospitali kama hakuna mtu karibu. Yaani wako tu wazuri na mwenye ako willing ku help financially unaweza reach Deeno.
Anytime.
Hata kama mimi ni kupeleka hospitali, wewe bora umesema na atibiwe askaniwe, mimi nitakuwa tu sawa.
Bora tu mtu aseme nitafutie Modesta anytime, iko ni SMS, iko ni WhatsApp, iko ni call, anytime.
Na
Usitume emails, tusiangaliangi sana.
mtu asiteseke hapo nje, usinyamaze. Mimi nimejaribu kunyamaza nimeshindwa.
Usinyamaze. Usinyamaze.
Juu ni kitu kimeni tuseme 2016, tuseme tuanzie sasa 2016. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
9 years.
Si tuko 9 years.
Struggle every month.
Anytime. Hata kama mimi nikupeleka hospitali, wewe bora umesema na atibiwa askaniwe, mimi nitakuwa tu sawa.
Struggle every month. Severe pain. Bora tu mtu aseme nitafutie Modesta anytime, iko ni SMS, iko ni WhatsApp, iko ni call, anytime.
Na
Usitume emails, tusiangaliangi sana.
mtu asiteseke hapo nje, usinyamaze. Mimi nimejaribu kunyamaza nimeshindwa.
Usinyamaze. Usinyamaze.
Juu ni kitu kimeni tuseme 2016, tuseme tuanzie sasa 2016. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 9 years.
Struggle every month.
Like you struggle every month.
Every month. Severe pain.
Alafu severe pain, kutafutia pesa unatafuta yenye unapata kidogo hospitali, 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 kulipa nyumba.
Kidogo tena. Sasa hapa kuna kusave.
Hakuna kusave juu hata yenye unabakisha ni unanunua chakula, wakati mwingine unazimiwa stima, hujalipa rent, inakuwa tu ni hivyo.
It was a nice show. Thank you so much, Modesta.
Karibu.
Taka tuwale chini.